Kabla hujaangalia chaneli ya Mzee wa Fukunyuku, please subscribe ili uweze kupata updates na makala mbalimbali. Chelsea ya tajiri miluzi Todd Boehly imeanza kufanikiwa baada ya kuamini kile alichokitengeneza kwa muda mrefu tangu timu hiyo iwe chini yake baada ya kuchukua nafasi ya aliyekuwa mmiliki wa klabu hiyo Abramovich wa Russia. Moja ya mipango hiyo ni kuchukua wachezaji vijana kutoka maeneo mbalimbali pale Uingereza. Chelsea imefanikiwa zaidi kupata wachezaji bora kutoka kwenye akademi ya Manchester City. Mchezaji bora kijana wa msimu juzi Cole Palmer ni moja ya mchango mkubwa wa City Campus kwa klabu ya Chelsea. Cole Palmer ni nguzo muhimu kwa klabu ya Chelsea. Mchezaji huyu amewasaidia Chelsea msimu huu kutoa mataji mawili ikiwemo UEFA Conference League na Club World Cup kwa kuchangia magoli zaidi ya matano kwenye fainali hizo. Walimsajili Romeo Lavia ambaye ni replacement nzuri pale Enzo Fernandez anapokosekana. Hivi sasa wamemsajili Liam Delap na Gittens. Wachezaji hawa wote wametoka katika mizizi ya City Campus na wana ubora unaoweza kufanya Chelsea iwe kwenye njia sahihi ya ushindani pale EPL.